Swala ambalo inaelezwa kwamba limeleta kidogo sintofahamu kwa sababu baadhi ya wananchi wamelazimika kukimbia makazi yao ama kuzihama familia zao kwa muda wakiogopa kupigwa faini ya shilingi 50,000 iliyokuwa inatozwa na maafisa usafi wa mazingira wa
Mhm. Wamesema hizo 50,000 kwa ajili ya kitu gani?
50,000 kwa ajili ya usafi wa mazingira, kwa maana kwamba kama kulikuwa na ukaguzi wa usafi wa mazingira kwenye maeneo yao kutokana na kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika eneo hilo la Kisesa.
Mm. Ndio.
Sasa wananchi walikuwa wanafuatwa kwenye majumba yao, wanatozwa faini shilingi 50,000, lakini wakiwaeleza maafisa waliokuwa wanafanya hilo zoezi kwamba wanavyo hawana shida yoyote, wanasema hapana, lazima ulipe.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo watu wakalipishwa fedha nyingi tu, wengine wanalipishwa shilingi 50,000, wengine wanatolewa kutoka vituo vya afya walikokuwa wamelazwa wakiwauguza ndugu zao na kwenda kutozwa kulipa hiyo faini kwa kutumia vitabu vya serikali za vijiji huko mahala husika.
Mm. Aha.
Sasa kwa muktadha huo nikasema nimepata taarifa hizo, nikasema nikupigie nikuulize hili jambo kama lipo, maana mimi niko Mwanza.
Mm. Mm. Mhm.
Ndiyo mkuu.
Kwanza ifahamike kwamba ni kweli tuna tatizo la kipindupindu ndani ya wilaya ya Meatu, na bahati nzuri ni kweli tumefanya msako wa kutafuta kaya zisizo na vyoo. Kwa hiyo watu wasipotoshe. Ndio maana nilikuwa nakungojea na kusikiliza mpaka mwisho ili uliseme hilo kwamba wasio na vyoo. Karne hii sio ya kutafuta watu wasio na vyoo. Kwa hiyo hawa watu hawana vyoo na ndio wanaosababisha kujisaidia ovyo ovyo, wanachafua vyanzo vya maji kwa sababu wanajisaidia popote na wanaeneza vile vile ugonjwa wa kipindupindu.
Ndiyo.
Na faini inayotozwa kwa shilingi 50,000 ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilitungwa na wa baraza la madiwani bila kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo inatozwa kihalali, kwamba hakuna watu wanakimbia. Mimi nadhani ingekuwa vema kama wangechimba vyoo tuone kama tutawafukuza, na hakuna mtu yoyote alienda kuchukuliwa hela yuko kituo cha afya wala yupo kwenye foleni ya BVR kwamba anataka kuboresha taarifa zake, kwa hiyo yeye ameenda kusumbuliwa hapo. Hizo ni siasa za majitaka ambazo kuna watu tu wanataka kujipatia umaarufu, wanafikiria kwamba kumlinda mwananchi badala ya kumsaidia awe na choo na tupunguze maambukizi ndio siasa. Hiyo sio siasa, huko ni kutupotosha jamii na kutuharibia tu afya zetu, na mbaya zaidi yapo kwenye jimbo la Kisesa.
Okay.
Kwa hiyo hao wanaosema kutoka jimbo la Kisesa wanapaswa waambie watu wao kuchimba vyoo. Kwa nini wengine tusiwakamate wasio ambao wana vyoo, tuwakamate wengine tu? Kwa hiyo wasitumie kigezo cha kipindupindu au zoezi la kuboresha taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa kisingizio chao ili tu wasiende na wasichimbe vyoo na wala wasiwe na wasiendelee na zoezi la kujiandikisha.
Okay.
Hakuna kitu kama hicho katika hali ya kawaida. Sidhani kama watumishi wa serikali kuna wenda wazimu wa kwenda kumpiga mtu faini wakati ana drip au kwenda kumpiga mtu faini wakati yuko kwenye foleni ya kuboresha. Hizo ni siasa tu za kwetu za ajabu ajabu.
Sawa. Sasa
Kwa hiyo tukanushe hayo maneno na wala hayapo.
sawa. Sasa mheshimiwa, labda kwa misingi ya ukusanyaji wa fedha za serikali, kwa sababu tayari kuna mifumo sasa hivi ambayo inafahamika rasmi kwa kutumia posi, lakini kilichobainika ni kwamba wametumia vitabu kwa kuandika kwenye makaratasi ambayo of course sio mfumo rasmi wa serikali, na wanapata pesa moja kwa moja mikononi mwao.
Mm. Mm.
Hamwezi mkaona kwamba huu mfumo pia umepitwa na wakati wa kutumia makaratasi, badala yake labda mngetumia posi au mfumo mwingine ili fedha iende moja kwa moja kwenye customer?
Sio vyanzo vyote ambavyo vinaingia kwenye posi. Hivyo vitabu vinavyotumika wanavyosema vya serikali vya kijiji vinaitwa HW5, ni vitabu ambavyo vinanunuliwa na halmashauri kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ndogo. Kwa hiyo vipo kwa mujibu wa taratibu na wala sio kwamba na mapato yote yanakusanywa kwenye hizo posi. Faini za hizo za shilingi 50,000 za mazingira kwa mujibu wa taratibu, sisi hapa tunataka shilingi 50,000 ikishakusanywa nusu anarudishiwa aliyetoa faini ili anunue alau mfuko wa simenti kutengeneza vyoo, na nusu inagharamia usafi wa mazingira mengine. Kwa hiyo sio kwamba wanatumia vitabu visivyo sahihi, hivyo vitabu ni sahihi na vinanunuliwa kwa mpiga chapa ya mkuu wa serikali, vinaitwa HW5.
Pengine mheshimiwa, kwa hilo una rai gani sasa kwa wananchi ambao wamekuwa katika hali hii ya sintofahamu, wakikimbia vitu, wakishindwa kwenda kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linamalizika siku chache zilizosalia? Lakini wakati huo huo pia una rai gani kwa wananchi kuendelea kuweka kaya zao katika hali ya usafi ili kuweza kuepukana na haya magonjwa ya kipindupindu?
Kwanza weka sawa takwimu. Hakuna mtu aliyekimbia na kushindwa kujiandikisha eti kwa sababu ya faini. Nimeshatolea ufafanuzi. Faini zinazotozwa ni kwa wale wasio na vyoo, na vyoo hawaendi navyo kwenye foleni za kuboresha daftari la kupiga kura, vyoo vinabakia majumbani na watumishi wa umma wanapita majumbani, hawaendi kuwakurupusha watu mahali. Hizo ni kisingizio tu. Kwa hiyo kwanza, hakuna mtu aliyekatazwa au aliyesumbuliwa kwenda kwenye zoezi hilo la kujiandikisha au kuboresha taarifa zake kutokana na misako inayoendelea. Hiyo moja. Lakini pili, jukumu la kipindupindu, natoa rai kwa wananchi tuendelee, kwa sababu wanaoumia ni wananchi na vifo vinavyotokea kama vipo ni vya wananchi. Kwa hiyo tuache kuweka siasa kwenye mambo ya msingi, tuwe na vyoo na tuvitumie vyoo. Lakini kingine, sisi baada ya kuona kwamba watu watatumia hiyo zoezi la kupiga kura na msako wa kipindupindu, tulishasimamisha hilo zoezi mpaka zoezi la BVR likamilike, ndipo tutarudi tena. Sio kwamba tumeacha, tutarudi tena kwenye msako wa vyoo kwa sababu bado kipindupindu kinatuumiza.
Labda mkuu, unazo taarifa mpaka sasa ni watu wangapi labda wameugua kipindupindu katika wilaya hii ya Meatu likiwemo jimbo la Kisesa?
Mpaka kwa hapa nilipo siwezi kukupa takwimu.
Lakini ugonjwa umerapti lini na mpaka sasa pengine ni jitihada zipi mnazochukua kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unatokomezwa kabisa?
Asante.
Pengine ni jitihada gani mkuu mnazozichukua kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unatokomezwa, kwa sababu bado kuna madai yanayokuja kwamba baadhi ya vituo vya afya katika jimbo hili la Kisesa vimesitishiwa kabisa upatikanaji wa huduma za afya, hasa dawa na vitendanishi vingine kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wa kipindupindu.
Nilitoa taarifa kwenye vyombo vya habari, upatikanaji wa dawa upo, na kwa mujibu wa sheria na miongozo ya sekta ya afya, wagonjwa wanapotokea magonjwa ya kulipuka kama haya kipindupindu, ni tunachukulia kama maafa. Kwa hiyo wanapewa huduma zote bure, vifaa, jipu, madawa tunayo ya kutosha. Serikali imechukua tahadhari kubwa sana kuhakikisha kama itatokea kuna ongezeko la wagonjwa, basi wagonjwa wote wanapatiwa huduma tena bila gharama kwa mujibu wa miongozo ya sekta ya afya.